Hawa. Na nitaanza hapo kwa Madimples Sakaja. Unajua palipo Sakaja hapakosi rungu, palipo Sakaja hapakosi gunzi. Tumeshaona na ma evidence ziko kwa social media kila mahali. Sakaja na analipa vijana kwenda kupiga vijana wenzao kwa maandamano. Sakaja na analipa vijana wende wapore watu, waibie watu town kwa maandamano. Kwa hivyo Sakaja, wewe uko in a hot soup. Hiyo ya kwanza umeepuka kwa sababu kinara wa ODM amekushika mkono, lakini sasa hii hatuangalii kushikwa, kwa sababu hadi mimi venye naongea hapa sasa sijashikwa. Tutakutana wewe kwa debe, tutajua nani ndo kusema. Naamini kwa wamama sana, juu wamama nyinyi vijana wenyu ndo wameuliwa. Kwa hivyo huyo jamaa sipewe kura come 2027. Najua sasa hii ataendelea na kazi kwa sababu kuna pesa imetolewa. Juu wanasiasa pia ni masanguenye, na hiyo sasa ni corruption imeingia hapo. Pesa imetolewa siende, na kuna makosa kubwa sana. Na yeye pia akapeana pesa kwa ma MCAs ama mtu mwenye anamsupport akapea ma MCAs pesa ili Sakaja asikuwe impeached. Hiyo bado ni corruption iko hapo ndani. Kwa hivyo tutakutana wewe kwa debe, na hapo ndo tutaamua nani ndo kusema. Point number 2, nataka kuingililia mapastors versus Kasongo. Unajua viongozi ni watu wajanja sana na ni watu wanachezanga mind game. Sahii wameona waaminifu watu mapastors wanakuanga watu waaminifu sana. Sahii wanapeleka uongo yao kwa mapastors ili sisi wananchi tuseme mapastors hawezi danganya. Mapastors fake siku hizi wako wengi na tunawaona hadi kwa mtandao. Unapata pastor badala ombe mshirika, tuseme kama ni mwanamke, yeye anaenda na anaomba vizuri, anaombea watu vizuri, lakini after service anaita mshirika mwanamke amuombe. Kama kamera iangalii, anaingisha mkono yake kwa nguo, anashika matiti ya mshirika mwanamke. Hiyo ni sign number 1 ya fake pastors, na bado wana support uovu wa serikali. Na nataka kushukuru wale mapastors wachache wenye walisimama na wananchi, tukianza na Pastor Ng'ang'a kwa kucondemn Murkomen kwa kitu mbaya yenye aliongea kuhusu wananchi wapigwe malisasi wakikaribia police station. Hao mapastors wachache wenye wamesimama na wananchi, tunawashukuru sana. Viongozi, msisimame na wanasiasa waongo, kwa sababu hadi sasa hii hukumu ikirudi, pastors wengi wataenda kwa moto.